Kutunza kwa ajili ya future yako uzeeni ni muhimu. Tunaona sasa hivi wazee wana miaka 65 na mapesa yao waliyatunza. Wengine tunawaita masponsa. Tutafanyaje sasa? Walitunza hela. Sawa dada zetu kidogo, lakini tutafanyaje? Hata mimi binafsi pia nimeshakula hela za sponsor. True story, mimi nilikuwa na date na binti ambaye alikuwa na date na sponsor. Asa yule mzee hela tulizipiga. Tulikula hela za yule mzee. Na sikulalamika, safi kabisa. Yule binti alipojichanganya alichiti na mtu mwingine ambaye sio sponsor wetu. Roho iliniuma sana. Nilitamani nimfuate yule mzee nimwambie, wewe tunachitiwa unaangalia tu. Atatuletea magonjwa huyu. Iliniuma sana. Tujiwekee hela, tutunze. Tutunze. Alafu ukiwa babu na pesa, hata wajukuu kuja kutembelea nyumbani pale inakuwa sana. Vijukuu vinakuja vinakurukia, grandpa, grandpa, si unajua zile? Mara kafungua friji, yogurt ya nani? Wewe hela unazo kula tu, usijali. Wazee wana tabia ya kuwaita wajukuu zao mke wangu. Unajua zile? Ukiwa na hela ukimwita mjukuu mke wangu, hamna mwenye shida, hamna anayelalamika. Kuwa hohehahe. Mke wangu. Kama anamaanisha huyu mzee huyu. Pesa. Pesa. Ukiwa na hela hata ukimkumbatia mjukuu wako kwa sekunde 30, kila mtu oh my God, it's so cute. Look at the emotions, yeah, safi. Hohehahe. Kumbatia mjukuu wako sekunde 2 tu. Mbona kama anapata hisia huyu? Wasiwasi, yani wasiwasi. Tujiwekee hela. Tutunze pesa. Tunza pesa. Kwa sababu hata kwenye kifo kitatokea, lazima kitokee, uwe na hela au hauna hela, lazima kitokee. Ukiwa na pesa, hata ukiwa unakaribia kufa kufa pale, mambo huwa tofauti na ukiwa hauna hela. Ukiwa na pesa, hata dokta anapopeleka taarifa, kwanza hatoi taarifa ovyo ovyo, anapeleka kwa msemaji wa familia. Yaani familia kama timu ina Ally Kamwe, ina Ahmed Ally, Msemaji wa familia anakalishwa pale, anapewa taarifa za kitaalamu. Mzee alipata cardiac arrest iliyosababishwa na myocardial infarction. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye koma, tumuombee. Safi kabisa. Umeona? Kesho saa 10 alfajiri mzee kavuta. Ase tumempoteza mzee, tumuombe Mungu amlaze mahali pema peponi. Sisi sasa kwanza dokta anatoka wodini, jasho linamtoka, tai anaifanya hivi. Mtoto wake mkubwa yuko wapi? Wa kwanza wa kiume anatakiwa pale. Nafika pale ase tumepambana sana. Kila roho akirudisha, roho haitaki, imechoka maisha. Rudisha hola. Roho imegoma, haitaki. Kwa mambo kidogo hata jinsi wanavyomuishi. Wanasema Mungu amrehemu huko aendako. Yaani hawajui anaenda wapi, lakini amrehemu huko huko aendapo. Tujiwekee pesa. Tutunze, tutunze. Afu hata ukiwa na hela uzeeni, mvi zinakuja kwa system nzuri. Unakuta kama mzee wetu Mungu amrehemu Edward Lowassa, mvi unaona kabisa zimenawiri zote sha. Ukiwa hauna pesa mvi zinakuja nusu nusu, hapa kweupe, hapa kweusi, hapa kweupe, hapa. Yaani manake mwili haujakubali, wao ndio tunakufa hivyo. Mbona hauna chochote eh?